Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya wake na kuzungumza baada ya mahakama ya taifa siku ya jana kuweza kutupilia mbali kesi dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 ambao ulikuwa umetajwa kinyume na sheria, huku Raila sasa hivi akitishia kuanzisha maandamano baada ya uamuzi huo wa mahakama. Kabla niweze kukujuza zaidi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like na usubscribe. Timu ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance inayoongozwa na waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ilikutana na wafuasi wa eneo la Pwani kwenye hafla ya uchumba ya Likoni, huku wakithibitisha kwamba wataendelea kusukuma mageuzi hayo licha ya vitisho vya jeshi la polisi. Wakati wa hotuba yake, bosi huyo wa Azimio alituma ujumbe kwa maafisa wa polisi na katibu wa baraza la mawaziri la mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki kuacha kuwanyanyasa wananchi kwa sababu atakabiliwa na mapambano makali ya kujenga upya muundo wa usalama nchini endapo mambo yatatoka mikononi. Aliweka wazi kuwa watarejelea maandamano ifikapo wiki ijayo kufuatia uamuzi wa mahakama wa usiku wa jana, mahakama hiyo ya rufaa kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2023. Aliwataka viongozi wote kujumuika pamoja ili waweze kujenga amani, kwani ni wakati sasa wa kusahau tofauti zao na kuzingatia mabadiliko kwa kutafuta hekima kutoka kwa Mola. Aliweka wazi kwamba makasisi wataendelea kupigania amani katika taifa hili. Hata hivyo, Raila Odinga sasa hivi ameonyesha kutopendezwa na uamuzi wa mahakama kwa mswada wa fedha ama finance bill hii ya 2023 yake Rais ama Mheshimiwa William Ruto. Zidi kulike video hii na kusubscribe, tutazidi kukujuza taarifa zaidi endapo zitaweza kuchepuka kwa utendeti zaidi hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Simulizi Media.